AHMED ALLY, msemaji wa Simba, ni miongoni mwa Watanzania wachache waliomchangia Fei Toto wakati ule akiwa anataka kuvunja mkataba na klabu yake ya zamani ya Yanga, na kwa hivi sasa Fei Toto yuko Azam FC na ni jana tu amewafunga Yanga goli la mauaji, goli ambalo limepelekea Yanga kupoteza pointi 3 muhimu, na Feisal alionekana hajashangilia sana, akawa kama anaomba radhi, lakini ndio amewakanda Yanga timu yake ya zamani. Lakini AHMED ALLY, msemaji wa Simba, amefurahi sana, huku akisema ile fedha yake wakati ule akiwa amemchangia Fei Toto imelipa. Yeye ameandika hivi: ile 20,000 niliyomchangia Fei Toto muuaji aondoke nyuma mwiko, leo imeipa. Lakini hakuishia hapo AHMED ALLY, leo hii ameendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: nyie nyuma mwiko, kipi kinawauma sana, kupoteza mchezo au kufungwa na ZANZIBAR Finest? Hii ni nukuu ya AHMED ALLY, msemaji wa Simba, yeye akiwa anamsifia hapa Feisal ambaye pia amepeleka mauaji mazito jana katika kikosi cha Azam FC, ndio aliyofunga goli la ushindi, goli ambalo Azam FC walichukua pointi 3 na Yanga wakakosa hizo pointi 3 ambazo walikuwa wanazisaka. Na AHMED ALLY, msemaji wa Simba, jana alitanabaisha kwamba amefurahi sana kwa Yanga kufungwa, japokuwa Simba imetolewa ile nafasi ya pili na Azam FC imerejea ile nafasi ya pili. Kumekuwa na vita ya nafasi ya pili kati ya Azam FC pamoja na Simba, lakini Yanga japokuwa amefungwa ameendelea kupigilia msumari wa moto pale kileleni, na kwa hivi sasa anaongoza msimamo wa ligi kuu. Lakini AHMED ALLY, msemaji wa Simba, timu yake ikiwa nafasi ya tatu, Simba amefurahi kwa timu ya Yanga kufungwa na yule mwajiri wao wa zamani ZANZIBAR Finest, na yeye amefurahi zaidi akisema kwamba ile fedha yake aliyomchangia Fei Toto imelipa, alichangia kumbe 20,000 bwana. HTM News tunapewa nguvu na Saidi Aluminium ambao unaweza kuwapata kwa namba ambazo zinapita hapo chini.